Sunna yataka subra, yataka subra sana. Na wanafunzi wanaojifunza katika marakiz za Ahlus Sunna, jueni hilo, mwabeba mzigo, mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Wallahi kama uwezi sasa hivi wacha, ondoka, khair lak, nenda kauze makaa, kafanya nini, kafanya vituko vingine kule. Usitafute ilmu ukajibebesha mzigo mbele ya Allah, utakwenda kuulizwa. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu linnas, al-amr bil bayan wala taktumuna, an-nahy 'anil kitman. Hapa Allah atilia mkazo mutabainisha. Kwa hiyo si khiari, ni wajib juu yako utabainisha na usifiche. Na wallahi ukificha walaaniwa wewe. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Kwa nini uingie kwenye laana ya Allah na kila kinacholaani cha kulaani wewe? Kwa usione utachukua ilmu wewe ya sunna, utahifadhi, utafanya nini, kisha uanze kutafuta maslahi. Walipwa hulipwi, lazima ufikishe. Wapata dunia hupati, mwanzo jambo la kwanza lazima ufikishe, ni jukumu Allah amelichukua juu yako. So umeingia katika zumra ya wenye kusoma, iwe itakavyokuwa ni lazima ufikishe. Hiyo iko katika shingo yako hapa, kwenda ulizwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Soma ulifanya nini? Uliwalingania watu? Wajua ukuona mimi nilikwambia nini pale? Latubayinunnahu linnasi wala taktumuna, mtaibainisha kwa watu haki wala hamtaificha, na msifiche haki. Kwa kuna watu waenda kubeba mzigo mkubwa ya nini? Isbir nafsaka ala sunna, utapata shida. Na subhanallah, ikhlas na maslahi ya kidunia, hivi vitu viwili haviwezekani kuwa pamoja. Moja likiingia la pili laondoka. Vitu hivi viwili haviendi pamoja. Na ukisubiri Allah atakupa katika riziki yako ile aliyokuandikia. Usifikirie riziki yako itapungua kwa wewe kuzungumza haki, la wallah, wala isipite katika akili yako. Riziki yako haipungui kwa wewe kuifuata haki na kulingania watu katika haki. Ile riziki yako Allah aliyokuwekea ile ile Allah atakupa. Waqif haithu waqafa alqaum, simama pale waliposimama wale wema waliotangulia. Waqul bima qalu, na useme kwa yale walioyasema, usizue. Nukuu wewe, fikisha, si mimi naona. Hivi ndivyo walivyotuachia wale dini ya Allah, na sisi tuwaambia nyinyi.